Wapiganaji wa idara maalum za SMZ wameshauriwa kuenzi na kuendeleza uwepo wa somo la mawasiliano ili kuimarisha ulinzi na usalama katika idara hizo. Hayo yameelezwa na kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Kanali Khamis Bakari Khamis, katika hafla ya ufungaji na kukabidhi vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya mkupuo wa kwanza wa masomo ya mawasiliano ya redio uliofanyika katika ukumbi wa mikutano Kilimani, Zanzibar. Amesema lengo la kuanzishwa mafunzo ya mawasiliano ya redio katika idara hiyo itasaidia kuepuka utegemezi wa kufundishwa masomo hayo kupitia taasisi nyingine. Amesema somo la mawasiliano lina umuhimu mkubwa kwa idara, ambapo haitakuwa busara kuacha kujifunza masomo hayo.
Na elimu ya mawasiliano umuhimu wake ni mkubwa sana katika majeshi. Umuhimu wa mawasiliano ni mkubwa mno. Wengine wanasema ukilinganisha, ukisema jeshi ni kama kiungo cha mwanadamu, basi mawasiliano yanakuwa ni kama zile nerve zinapeleka hisia kwenye mwili. Kwa maana akili ndio inatafsiri mambo yote, halafu ndio inamwambia mkono nyanyuka, hicho fumba. Basi mawasiliano ndio hivyo. Ina maana ukikata mawasiliano ndani ya mwili wa mwanadamu, basi mwanadamu huyo tuseme ni marehemu, shakata uhai. Basi ndio mawasiliano katika majeshi. Mkuu wa mawasiliano, na kuomba tena hili jambo tusije tukaliacha. Nipo mimi, upo wewe, umeondoka wewe, nimeondoka mimi, bado tuweke misingi mizuri ya kuendesha kazi zetu wenyewe. Tuko na shida mwalimu wa somo fulani hatuna, tuazime tu kwa wenzetu. Vikosi chochote tukiona huyu anatufaa basi tumuite. Lakini kubwa zaidi tujenge uwezo wetu sisi wenyewe, tufike mahali tujitegemee kwa kila hali.
Akisoma risala katika hafla hiyo, mkuu wa mawasiliano ya redio chuo cha mafunzo, mrakibu msaidizi Tiri Hassan Muombwa, amesema licha ya kufanikiwa kufundisha mafunzo hayo, lakini pia wanakabiliwa na matatizo mbalimbali.
Afande Kamishna, pia katika mafunzo yetu haya tumepitia changamoto mbalimbali katika ufundishaji wetu kama ifuatavyo. Namba 1, ukosefu wa vifaa vya kufundishia kama muziki. Namba 2, darasa la kufundishia masomo hayo. Namba 3, upungufu wa walimu wa mawasiliano pamoja na somo la ufundi technician.
Aidha, kamishna wa chuo hicho amewaasa wahitimu wa mafunzo hayo kuitumia vizuri elimu waliopatiwa na kufanya kazi kwa kujiamini ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Nikiripoti mimi ni Khadija Juma, Mafunzo Online TV.